Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga ametishia kuandaa maandamano siku ya Jumatano katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi, ikiwa makamishna wanne walioasi matokeo ya uchaguzi ya urais wa Agosti 9 watatimuliwa ofisini. Na huku Raila akitishia kuandaa maandamano hayo katika miji ya mikuu nchini, naibu rais Rigathi Gachagua amekashifu Raila na kumtaka awe mstari wa mbele pamoja na mwanawe Winnie Odinga katika maandamano hayo. Sydney Chazima ana maelezo kwa kina.
Joto kuhusu makamishena wanne wa IEBC almaarufu The Cherera 4 linazidi kupanda. Sasa kinara wa Azimio Raila Odinga anayepinga kuondolewa kwao ofisini ametishia kuandaa maandamano ikiwa bunge litachukua hatua hiyo.
We will have a meeting with the people of Nairobi at Kamukunji grounds to ask them if they accept that these commissioners should go home.
Makamishena Justus Nyang'aya, Irene Masit, Francis Wanderi na naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya haki na sheria bungeni ili kueleza utendakazi wao uliopelekea wao kukiuka matokeo ya uchaguzi wa urais. Lakini Raila anadai kuwa mchakato huo una nia fiche.
An independent electoral commission is the referee. It cannot be appointed by a player. So we will not allow the Kenya Kwisha regime to impose a commission on the people of Kenya.
Lakini hata kabla jua litue, naibu rais Rigathi Gachagua ambaye kwa muda amekuwa akiyatupa makombora si haba kwake Raila alikuwa na jibu.
The same people are asking the people of Kenya to go back to the streets because Parliament is doing its work and is an independent institution. The people of Kenyans are telling them if they want the people of Kenya to go to the streets, they must lead by example.
Katika usemi huu, Rigathi anaonekana kuwataka Raila na kinara mwenza Kalonzo Musyoka kuwatumia wanao walioteuliwa katika bunge la Afrika Mashariki katika maandamano hayo.
If you want street protests, it is okay. But for them to take place, let your daughter come from Arusha, let your son come from Arusha, and physically lead the demonstrations, and the rest of Kenyans can follow.
Si Nairobi tu, Raila anaagiza kuwa nchi nzima itajumuika naye.
We will then do the same thing in Mombasa. We'll do the same thing in Nakuru. We'll do the same thing in Kisumu. Do the same thing in Kakamega.
Huku taifa likisubiri hatua yake Raila, kamati ya haki na sheria bungeni iliyoanza kusikiza malalamishi dhidi ya makamishina hao wanne itatarajia kuwa wanne hao watafika mbele ya kamati hiyo wiki hii. Sydney Chazima, NTV.